Ili uweze kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.
Mwenyekiti wa chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema amefariki dunia leo Jumapili Agasti 21, 2022 saa 12 asubuhi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Mrema aliwahi kuwa waziri wa mambo ya ndani, alizaliwa Disemba 31, 1944 Vunjo mkoani Kilimanjaro. Msemaji wa hospitali ya Muhimbili Aminieli Eligaisha amesema Mrema alilazwa hospitali hapo kuanzia Agasti 16, 2022 na kufikwa na umauti asubuhi ya leo. Enzi za uhai wake, mwanasiasa huyo aliwahi kuwa mgombea wa urais kupitia NCCR Mageuzi katika uchaguzi mkuu wa mwaka 1995 baada ya kujiunga na chama hicho akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Moshi Vijijini wa CCM, Temeke NCCR Mageuzi na Vunjo kupitia TLP, na hadi amefikwa na umauti alikuwa mwenyekiti wa bodi ya parole. Ni mwisho wa enzi, ndivyo unavyoweza kueleza kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho cha TLP Augustino Mrema, ambaye kabla kifo chake alisisitiza umuhimu wa kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi ili isimamie chaguzi zote kwa msingi wa haki. Alitoa kauli hiyo Julai 14, 2022 baada ya kuwasilisha maoni yake mbele ya kikosi kazi cha kuratibu maoni ya wadau na demokrasia ya vyama vingi, huku akibainisha kuwa tume huru itarejesha uaminifu kwa wagombea. Tunahitaji tume huru na hii ni muhimu sana. Kuwe na chombo huru cha kusimamia uchaguzi wa nafasi zote zinazojitokeza ikiwamo kwenye serikali za mitaa, vijiji na serikali za vitongoji. Tume ni kitu muhimu sana katika kusimamia haki na baadaye tuje na katiba, alisema Mrema. Kuhusu katiba mpya, hayati Mrema alishauri mchakato ulioanza uendelezwe hadi ufike mwisho, huku akitahadharisha kutokuanza upya akihofia gharama kuwa ni kubwa zinazoweza kutumika. Kauli nyingine alitoa Julai 14 Dar es Salaam kutambulisha rasmi kwa mke wake wa ndoa Doreen Kimbi kwa Watanzania, huku akieleza waandishi kumpatia mke wake wadhifa wa waziri wake wa ulinzi. Kuhusu kumtambulisha mke wake Mrema alisema Doreen alifunga naye ndoa kwa shahada ya kumtunza na kumsaidia kwenye shughuli zake za kisiasa. Toka nimefunga ndoa yangu sijawahi kuja Dar es Salaam kumtambulisha mke wangu mbele ya vyombo vya habari. Mnataka nimtambulishe? Aliwahoji waandishi wa habari. Akaendelea, anaitwa Doreen Kimbi, ni mke wangu na ni waziri wangu wa ulinzi, ananisaidia shughuli zangu za kisiasa. Katika kuhitimisha mazungumzo yake ambayo hayakuzidi dakika 7 katika ofisi ndogo za bunge, aliwataka Watanzania kuendelea kumuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan ili aweze kukamilisha ndoto yake ya kujenga mifumo imara ya kuwatumikia na kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Ili uweze kupata update nyingi, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo.